Ipo siku nitarejea katika klabu yangu ya zamani ya Yanga, ni maneno ya Feisal ambapo ameweza kufunguka mambo mengi wakati akifanyiwa mahojiano na mwandishi wa habari. Kwa mjibu wa Feisal, anadai kwamba yeye, ipo siku nitarejea katika klabu yangu ya zamani ya Yanga, kwani nina mahusiano mazuri na Engineer Hersi Said, ni mshauri wangu, kila siku naongea naye, kama hamwamini nitaonyesha hata SMS ambazo wanachati. Kwa mjibu wa Feisal, anadai ofa zipo nyingi sana, swala hili nimewachia wasimamizi wangu, ikitokea wakapendezwa hata na ofa kutoka Msimbazi nitacheza huko, kwani niko tayari kucheza popote. Kinachoniumiza hapa Azam FC ni kukosa makombe, kwani naona kabisa naenda kukosa alama ya kuacha katika klabu hiyo. Aliweza kuzungumza Feisal Abdalla almaarufu Feitoto ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam, ambapo anadai kwamba yeye kwa sasa kinachomuumiza ni kukosa makombe kunako klabu ya Azam, kwani anaona kwamba katika timu hiyo kama hawatachukua kombe basi hataacha alama yoyote kwamba alicheza kwenye klabu hiyo, hivyo kinamuumiza sana. Kwa mpande wa klabu ya Yanga anadai kwamba yupo tayari hata kurejea kwa kuwa yeye mpaka sasa ana mahusiano mazuri na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, na hata message wanachati muda wowote, na kama kuna mtu ambaye haamini yupo tayari hata kumuonyesha message zake ambazo wanazichati. Feisal aliweza kufunguka hayo wakati akifanyiwa mahojiano kwa kudai kwamba yeye yupo tayari kurudi kokote, hata kucheza kunako klabu ya Simba ambako anahusishwa mara nyingi, basi yupo tayari kucheza. Kumbuka kwamba Feisal ameweza kucheza kuna klabu ya Azam kwa mafanikio makubwa, ambapo aliweza kuifanya Azam kushika nafasi ya pili kwenye NBC Premier League, lakini pia aliweza kushika nafasi ya pili kama mfungaji bora baada ya Aziz Ki, lakini baadaye akaweza kutolewa, akaweza kuifanikishia timu yake kuweza kutinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika, lakini timu hiyo iliweza kuishia kwenye hatua za awali baada ya kutolewa nje na APR ya Rwanda. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.